Show your hands together for. Wait. Show your hands together for DJ. Ngoja sasa. DJ jamani, yani DJ simu wewe. Sipandi basi, panda mwenyewe. Nyimbo ni yako hiyo. Hebu acha simu baba. Tulia kwanza. Okay. Ladies and gentlemen, show your hands together for Joe Master. Turudie. Yaani nikaukiwe mpaka nipate. Yaani wewe DJ leo nitakupiga. Ladies and gentlemen, show your hands together for Joe Master. No, no. Hamjashangilia. Tutarudia sana. Kule nimeona mmekaa kimya, yani kama ni watu tu. Sasa umelipa Kiingereza nini? Hela ni yako eh. Okay. Ladies and gentlemen, show us together for Joe Master. Ladies and gentlemen, show us together for Joe Master. Yo, my nigga say. Ah. Okay, ngoja, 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 ngoja DJ, ngoja DJ. Haya, hebu shangilieni tu. Hivyo. Simu tu, simu tu, simu tu. Haya, umenirekodi hapo, uko na mpenzi wako imeita. Mungu wangu. Mahi! Mahi! Diha! Diha! Bobby! Imagine watoto hizo sauti za mademu. Alafu mademu wanakukubali hivyo, alafu unakuja mtu anakushika tu bega, yani jamani, kwa nini bega? Yani kwa nini hapa? Yani hamna sehemu yoyote ya kushika. Ah! Ah! Hivi imagine unamheshimu mtu, yani unamheshimu baba yako. Anarudi analalamika, sio sioni nyeti zangu. Yaani ah! Na unajua hakuna watu wanaopitia kipindi hichi, hakuna watu wanaopitia mieyusho kama madereva bodaboda. Sasa hivi umshiki. Tunakaa hivi. Usishike, usishike. Usishike. Oi, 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 oi. Oi. Jipigeni makofi jamani, wana Mwanza. Jipigeni makofi sana, mmejaa. Mmenifurahisha sana jamani. I love you. Mwah. Wanawake nimewabusu. Mwah. Hebu naomba tusalimianeni. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mambo. Umekaa na mwanamke mwambie, naomba nisikie sauti, mwambie mambo.
Mambo.
Mwambie poa. Mwambie mwanaume, mwambie nakupenda.
Eh, mbona mnakataa?
Umeambiwa kaka nakupenda. Kafurahi brother wewe. Nakupenda pia wewe. Yaani, mimi nilipokuwa kanisani hakuna moment nilikuwa naipenda kama hiyo. Mgeukie jirani yako mwambie unapendwa.
Nasema ukweli.
Alafu uko na ex wako hapo pembeni. Alafu kuna maneno tu yale mchungaji mwambie utakufa na roho mbaya yako. Utakufa. Mimi nawapenda sana Wasukuma kwa sababu DJ una nyumba ya kamati ya chini. Mimi hebu makofi kwa Wasukuma. Kuna Wasukuma? Kuna Wasukuma? Ila Wasukuma sasa hivi wa dijitali tu wanajibrand. Wewe ni Msukuma na utabaki kuwa Msukuma tu. Kubali, hakuna, ngoja nikwambie, hakuna kabila.
Zuri kama kabila la Kisukuma. I'm telling you. Imagine lafudhi, yani Msukuma kwanza ni watu wenye misimamo. Msukuma unakutana na mwanamke mrembo, mweupe, mzuri, shepu noma, unamsalimia mambo mrembo, poa tu mambo. Jamaa, kumbe unakandamiza. Amna yani tu yani sinajua tena. Alafu hivi ngoja niulize swali, hivi neno kuunguaga ni nini ile? Msichana mzuri cheupe. Vipi kenua? Hivi unajua hakuna mimi bana. This is true story. True story kabisa. Ujue hakuna moment inazingua kama moment ya mtu unayemheshimu. Yaani unaongea na mtu ambaye unamheshimu, alafu kwenye kuongea kwenu akakutemea mate akadondokea hapa. Yaani kuna namna fulani hata uongeaji wako Sasa mimi nawapenda Wasukuma kwa sababu Wasukuma wana misimamo, na misimamo yao sio kwenye kuongea tu, hadi kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Msukuma akiingia club, yani anakuwa na seli yake kichwani ameshaiweka. Hivi unajua Wasukuma wanaamini kwenye kiuno na mabega. Wanaume ni mabega, wanawake ni kiuno. DJ, hebu nipe ile nyimbo ya kamati ya chini. Tuanze, mwanaume ameingia club. DJ, piga nyimbo. Haya.
Chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini.
Ngoja, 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 kiuno cha wasichana wa Kizaramo wa Pwani waga ni unakijua hicho kiuno? Lakini kiuno cha Msukuma ni kwa nini jamani? Mkubwa kanipa. Asante bwana. Huyu jamaa nimesoma naye bana. Umepata hela? No, no, no. Umekuwa na hela. Wewe umezipataje? Kwa hiyo umekuja hapa unaniona kama yani ni kituko yani. Nimepoteza kwenye maisha. Unanimudu. Shika hela yako baba. Huwezi kunizalilisha mimi. Ananipa nyingine. Ila ma schoolmate hawa. Kia Mungu jamani. This is so beautiful, beautiful. Mimi nampenda sana Mama Akambo. Wangapi hapa wamelelewa na Mama Akambo? Wangapi? Hebu. Kuna mtu Mama Akambo hapo? Hebu niambie ukweli. Ni Mama Akambo? No. Wadogo kasema, Mama Akambo. Dogo. Inakuwa? Inakuwa? Njoo. Huyu Mama Akambo.
Ndio.
Dogo kanyooka. Huyu Mama Akambo. Dogo, oya, oya dogo. Vipi anatesa? Anakutesa? Sio Mama Akambo huyu. Huyu Mama Akambo. Mama Akambo atesa. Wewe, Mama Akambo. Wewe, Mama Akambo anatumia Snapchat. Mama Akambo anatumia skin care. Mama Akambo zamani anatumia lotion, na lotion ni moja tu, Carolite. Unamkuta Mama Akambo kababuka kama chapati, ni mweupe huku mweusi, mweupe mweusi, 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 yani haeleweki, sura mbaya. Mama Akambo anacheka kabisa, anafurahi. Hivi jamani, tuongee ukweli. Kwa dunia yetu sisi una mama wa kambo, alafu nauliza ni mama wa kambo eti mama wa kambo eti mama wa kambo Zuchu. Jaden, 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 wewe mama wa kambo wangu mimi Juma ushe bro, mama wa kambo kazi yake kubwa Ni kuhakikisha wewe mtoto unaijua nini thamani ya mama yako mzazi. Hiyo ndio kazi kuu ya mama wa kambo. Mpigeni makofi dogo sana. Katisha. Umetisha eh. Mzee. Bi mkubwa wake yuko wapi? Yule mwenyewe. Hatujiachana, alizingua sana yule. Mzee anacheka, anapenda. Mzee, unafurahi na kuchekesha. Eti mzee. Okay. Jamani, mko tayari kwa burudani? Mko tayari kwa burudani? Kuna comedian wengi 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 sana leo ambao kiukweli mtacheka, mtaenjoy. Uko nami Joe Master Classic Funny Guy, host wako today. So, ladies and gentlemen, naomba niwaletee comedian kutoka Mara. Yaani unajua mtu kama anatoka Mara alafu anafanya vichekesho, yaani nakuwa nachanganya. Ni kwamba Mara Johnson, hivi mtu akikwambia ametoka, true story. Leo bana nilikuwa ndo tumefika leo. So nimefika sehemu tumeenda kula, kuna jamaa mmoja, yule jamaa eti kani, wewe Joe Master, hebu njoo hapa. Mimi nimetoka Mara bana. Ndio kauli zetu hizi. Ehe, njoo piga picha. Alafu anashika kiuno, nikasema we unashika nyeti. Hizi nyeti zinalindwa kwa udi na uvumba. Okay, ladies and gentlemen, kaka, huyo ni mpenzi wako? Huyo. Hebu kuwa straight kaka. Nyoka. Huyo ni mpenzi wako? Wanaume wenye hela sasa. Wanaume, macho hapa, macho hapa, macho hapa. Kaka, nakuuliza kwa mara ya mwisho, huyu ni mwanamke wako?
Hapana.
I don't say anything. Wanaume sijaongea chochote. Kaka amekaa ngwa, nitachukua namba brother, wewe namjua mke wako.
Mke wangu sijakuelewa bwana.
Ila wazinifu. Yaani kajitoa eti. Unajua hakuna mwanaume ambaye anauliza eti kwa hiyo hauna mwanamke yoyote? Mimi. Yaani of course nilikuwa naye, lakini afu kama unajua nyinyi wanawake kuna vitu tu ambavyo, but in short tumeachana. And ndio maana nimekuchagua wewe kwa sababu naamini wewe ndio mwanamke wangu mzuri. Ni mambo ya moto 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 moto. Ujue mimi naenda kufanya jamani, hapa kuna mtu ambaye amesha ninatakiwa niwe MC kwenye harusi yake huyu baba. Sasa kaja na wanakamati wake wote kwamba MC ni huyu, angalieni. Jamani. Nitajie wanakamati wako wako wapi? Wanakamati, mmefurahishwa na huduma yangu? Mmependa eh? Dada umeelewa? Isharibu yani chuma. Yani. Okay, ladies and gentlemen, share together for one on ngoja. Ngoja. Kwa sababu ni njano, njoo kwa sababu si njano.
Yaani hela yangu naiona kabisa ikienda kuteketea usiku wa leo. Ladies and gentlemen, mimi nitaweza kweli? Wanawake ni wazuri sana. Okay, ladies and gentlemen, show hands together for Wanane. Ngoja usije. Jamani, mshangilieni. Binadamu, watu wa Mwanza nadhani tunajua unafiki, si ndio? Mnafikieni, tengeneza mazingira aone yeye ni maarufu na nyie wote mmekuja kwa sababu yake. Sawa? So nikisema shangilia, unajua zile, okay? Ladies and gentlemen, show your hands together for Wanane.